J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Joto la dabi ya Kariakoo limeendelea kutanda katika jiji la Dar es Salaam. Tunafahamu kabisa bado siku moja, kesho majira ya saa 11 za jioni tutakwenda kushuhudia mbungi ya watani wa jadi Simba Sports Club akimkaribisha Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada yetu sisi ni kuweza kukuletea story mbalimbali kuelekea katika mchezo wa kesho, na kitu cha msingi ambacho leo niko nacho ni exclusive interview na mzee wa Utopolo ambaye alishaye kuzungumza hii Yanga au Utopolo. Utakwenda kumsikia hapa na kuweza kumtazama akiwa akizungumza mambo mengi. Ana shangwe kweli kweli, kama ambavyo namtazama anacheza kuhakikisha kwamba na ngoma ya Harmonize kwamba Simba wameloa na kesho ataenda kuanyeshea. Sijui ilikuwa na maana gani. Mwamba huyu hapa. Mzee Utopolo, zima kidogo mziki tuweze kuzungumza kuhusiana na gemu ya kesho. Mzee Utopolo, mambo vipi brother?
Safi kabisa ndugu yangu. Nakula burudani ndugu yangu. Yaani wenye shughuli wanaonekana kama sio ndio wenye shughuli, ambao hawana shughuli wanaonekana ndio wenye shughuli. Yaani ukiangalia mwenendo, maana wao ndio wenyeji ujue, lakini tuna kila tunapoingia mitandao unaona Yanga ndo amechangamka kuliko wao. Kwa hizi ni dalili za kwamba ukimwona mtu kapoa sana unajua ndio dalili za kufa hizo. Na niwahakikishie kabisa Yanga tangia ianzishwe mwaka 1935, mwaka 1935 haijawahi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo. Kwa hiyo ndicho cha kwanza. Na cha pili, nataka tukawaonyeshe mpira siku ya tarehe 5 kwamba wanaume huwaga wanachukuaje pointi tatu muhimu kutoka kwa mpinzani. Na cha tatu, nimemsikiliza msemaji wao anasema mechi ya Jumapili baina ya wavulana na wanaume. Sasa siku ya Jumapili ni kwenda kumuuliza wavulana wako wapi na wanaume wako wapi. Sasa siku ya Jumapili tena hiyo hiyo nataka tukawaulize yale magoli yaliyofungwa Mkwakwani Tanga zile mbili zile, refa yule kati ya mfukoni, ni kwa nini alikataa? Na mpaka tunaingia hatua ile wanasema maisha ni kombolela butwa kwa wenzio, wanasema mipira iliyokufa mipira ya penati walizipataje pataje. Na kesho tunataka tukawaonyeshe kwamba hawa watoto hawa wanapoonekana inaonekana kama akili zao hazifanyi kazi, kwa sababu kwenye mechi za kimataifa hatuoni wazee wakiitwa, lakini sasa kwenye mechi ya Yanga tumeona wazee lukuki, wengine wametoka mpaka vijijini huko, kisa anakuja kushindana na mtu mmoja tu ambaye ni Engineer Hersi ama Gamondi. Kwa siku ya kesho hakika tunakwenda kumnyoa mapema tu mtoto wa Mudi. Hakika labda atakachokiambulia pale Benjamin Mkapa labda ni mapato, kwa sababu yeye ndo mwenyeji. Ila kesho pointi tatu ni kwetu sisi ni muhimu, kwa sababu mechi hii tunaichukulia kama fainali, kwa sababu mechi hii ukiangalia mpaka sasa hivi tunawiana kimagoli ila na mzidi kipointi tatu, ila kimagoli na mzidi. Kwa hiyo maana mimi naongoza ligi hii kwa njia magoli. Sasa sitaki mimi niongoze ligi hii kimagoli. Napataje sasa muhimu kwao? Haiwezekani nifungwe siku ya kesho. Yaani mara tatu mfululizo nitaonekana kibonde. Na mimi kuwa kibonde kwa watoto wa Mudi haiwezekani. Nataka niwapelekee salamu CAF kwamba hawakufanya makosa kwamba kuichagua Yanga kwenda kugombea zile tuzo za CAF. Hawakufanya makosa. Kwa hiyo kesho ni kuwapelekea kuwarudishia ule ujumbe CAF kwamba hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Kwa siku ya kesho nina uhakika kabisa pointi tatu zipo kwetu. Na mpaka tunapoongea sasa hivi nikiwa kama rais wote Tanzania naziona chuma tatu mpaka muda huu. Sasa sielewi kutakapokuja tena kesho. Kutakapokucha kesho ndo sielewi. Ila mpaka sasa hivi zinasoma tatu.
Geuka.
Kwa timu ile ya watoto wa Mudi mbovu, timu kama ile siwezi kufungwa mimi na watoto wa Mudi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kuwauliza mfungaji pale watoto wa Mudi ni nani? Huyu ambaye amemgeuza sasa anasema eti ndo mgeni mwaliko. Hivi mpira, hebu niambie ligi gani au timu gani hata duniani huko kwenye mipira iliyoendelea, hivi mchezaji kwenda kama mgeni mwaliko, alafu huyo huyo mgeni mwaliko anaingia ndani anacheza. Sasa tunakwenda kuwauliza kwamba toka lini mgeni wa mwalikwa akaingia ndani akacheza? Na nakwambia kesho anasema sijui anamuita yule mkandaji, kesho atakuja kutafuta mpira kwa tochi. Mpira unaokwenda kumpigia kesho, mpira Arsene Wenger, mpira Gamondi aka Argentina. Kesho siwezi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo, never. Na ninakuhakikishia nikifungwa na watoto wa Mudi kesho wachukua pointi tatu pale kwa Benjamin Mkapa, mpira ule ukiisha, naomba kila.
Mbilisi nimpatie 20,000 20. Yaani wanikabe pale niwape 20,000 20 pale. Kesho watoke. Ila kesho mimi nachokiona mimi mbele ya macho yangu au ndani ya mboni zangu, na waomba kwamba wale wasimamizi wa ule uwanja kuanzia meneja wa uwanja aweke ulinzi kabambe, hasa kwenye majukwaa watoto wa Mudi. Asipoweka ulinzi kabambe, kwa kweli vile vitu vitakwenda kuisha pale. Wale watoto wenyewe ni mashahidi, ni wakishagongwaga kung'oa vitu hawajambo. Sasa uwanja ule umetengenezwa juzi juzi tu kwa mabilioni ya pesa na ndo kodi zote, kodi zetu sisi wananchi. Sasa leo hii uwanja ule umekabatiwa, aenda kavunje mtoto mmoja ambaye ni mlala nje. Haiwezekani, tunataka tutunze vya kwetu. Sasa kesho naomba jeshi la ulinzi pamoja na usimamia ule uwanja waweke ulinzi kabambe kusimamia rasilimali zetu za Tanzania. Haiwezekani watoto wa Mudi wafungwe na Fiston Kalala Mayele. Haiwezekani wafungwe kipindi hicho sasa wafungwe na Fiston Kalala Mayele wanang'oa viti. Sasa kesho haiwezekani wafungwe na Aziz Ki mguu jini mguu shetani wang'oe viti. Wafungwe na bwana mdogo yule wa kuchomekea Max Nzengeli aka Mbappe. Afisa kuchomekea yule.
Bali tayari yupo Ahmed Arajiga ndo yupo mwamuzi pale.
Basi watakuwa wamemtangaza. Mpaka jana usiku nimeingia kwenye akaunti ya TFF nikiwa kama rais wa Hehe, sijaona nani, sijaona mwamuzi yoyote akitangazwa pale.
Tangaza leo.
Sasa kama amemtangaza, sasa namuomba refari huyu, naomba chonde chonde aje asimamie sheria 17 za soka. Kama goli goli liruhusiwe, kama no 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 offside. Yaani kesho naomba refari achezeshe mpira kufata sheria 17, ikiwezekana jiongeze 50. Tena ikiwezekana zile VAR ambazo alifungiwa mtoto wa Mudi pale, naona mpaka sasa hivi hazijatolewa na hisi ziko pale pale. Kwa hiyo tunaomba siku ya kesho ziwashwe ili tushuhudie magoli ya ukinyemba ni yapi, magoli ya offside ni yapi na goli halali ni yapi. Mimi watoto wa Mudi kwanza sasa hivi sio level yangu mimi wa kuongea nao. Mimi sasa hivi naongea na Raja Casablanca.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.